Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV ambaye ni mtazamaji mkubwa, na kusalimia hujambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa na kukueleza kuhusu yale ambayo yanaendelea. Natoa ahadi tutakuwa tunaleta hii kanda chini ya dakika 10 na nitakuwa nimefanya uchanganuzi kikamilifu. Sasa serikali imelazimishwa kumkamata DIG, naibu inspector general wa polisi Eliud Lagat, kuhusiana na madai ya kuuawa kwa mwanablogu mshawishi mkubwa wa kimitandao Albert Ojwang. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Naomba tu ukaweze kunifuatilia. Niko na kanda mbalimbali ambazo naenda kuzitumia kudhibitisha haya na kuunda msingi katika uchanganuzi huu. Maana Omokenya TV tunahakiki yote kabla ya kuyaweka hewani na tunafuatilia ethics zile ambazo zinastahili katika sekta ya media. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya a thumbs up ili kutukabidhi like. Je, ikiwa hauja subscribe ni kipi ambacho utafanya? Wageni karibu, na wale ambao mmekuwa mkitazama lakini bado hamuja subscribe, na kuomba kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber. Nashukuru sana, nashukuru tena zaidi kwa kuzidi kunipiga jeki. Na wale mmeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ukimaliza kutazama hii kanda, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi ili kuyajua yale ambayo tunafanya uchanganuzi. Without wasting your time, back to today's analysis. Vile mnajua mapema wiki hii Eliud Lagat, naibu inspector general wa polisi, aliweza kustep aside, yani kujiondoa kwa ofisi kwa muda na sio kujiuzulu ama kuresign in English. Sasa analazimishwa ama serikali imelazimishwa kumfuta kazi, kumkamata na kushtakiwa. Nani ameyasema haya? Naomba tusikize watu watatu ambao wamependekeza kamatwe, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua haya yote yanamaanisha nini. Tuanzie mbunge wa eneo bunge wakilishi la Rarieda, Otiende Amollo, ambaye alichaguliwa kupitia chama cha ODM. Alizungumza hivi bungeni, tusikize.
Mr. Speaker, there is nothing like stepping aside in law. You cannot discipline yourself by saying you've stepped aside. What does that mean in law? Mr. Speaker, I want to suggest that this whole issue is a charade. I invite, Mr. Speaker, that we look at the National Police Service Act. We look at Section 17. Under Section 17, the President can remove the DIG, can retire the DIG, or can redeploy the DIG. None of those can be done by the DIG themselves.
Anazungumzia kwamba yule ambaye ako na nguvu kisheria ni rais kumsimamisha huyu kazi na kumkamata. Mwingine ambaye ni Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais wa Rais William Ruto, Rigathi Gachagua naye amependekeza kamatwe, tusikize.
Ni madharau, si madharau? Sasa kijana ameuawa pale Nairobi, anaitwa Ojwang. Tunataka kuambia William Ruto, huyu mtu yako anaitwa Lagat, akamatwe, aende kotini, ashitakiwe na kifo.
Kisha baadaye wa mwisho, ili nichanganue, David Maraga aliyekuwa jaji mkuu katika taifa letu la Kenya anasema ya kwamba Lagat akamatwe, ama anadai kwamba huenda Wakenya wamkamate wao wenyewe. Tusikize.
Somebody who has taken the life of another should be behind the bars and be prosecuted. And if the state doesn't see that, the people themselves will do it.
Sasa serikali inaombwa iweze kumkamata ama kumutia mbaroni na kushtakiwa, kwa sababu Lagat hakujiuzulu, hakufutwa kazi. Sasa serikali inalazimishwa imkamate na afutwe kazi. Now, I want to put this into perspective to understand why Lagat never resigned. Instead, he stepped aside. Kwa nini Lagat hakujiuzulu? Number one, atarudi kazi ya serikali. Asipofutwa kazi, atarudi kazi ya serikali. Ruto ni amri jeshi mkuu, ndiye anaweza kutoa amri afutwe kazi kupitia Inspector General wa polisi humu nchini Douglas Kanja. Lakini asipofutwa kazi atarudi kwa kazi ya serikali, kwa sababu hakujiuzulu ila tu alistep aside, alijiondoa kwa muda. Na sasa vile alijiondoa kwa muda, kuna yale ambayo anaweza tekeleza. Tulishuhudia gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya akiamrishwa kwamba asionekane katika afisi ya ugavana katika kaunti ile ya Trans Nzoia wakati kulikuwa na madai ya wizi wa hela. Mahakama ilipomzuia, haendi kwa ofisi ya ugavana, ila tu anaendelea kutekeleza majukumu mengine. Tunamuona akikutana na watu wake kuendesha shughuli za hapa na pale. Sasa hili la Lagat ni sawia na lile la gavana wa Trans Nzoia, kumaanisha vile aliweza kujiondoa kwa ofisi kwa muda sio kujiuzulu. Kuna yale ambayo anaweza kuyafanya na kuna uwezekano wa kurudishwa ama kurudi katika kazi baada ya IPOA kumaliza uchunguzi. Asipopatikana na hatia atarudi kazini kwa njia iliyo rahisi. Ndio maana hakujiuzulu, maana angejiuzulu hangekuwa anarudi katika kazi. Number 2, somebody somewhere has good plans for Lagat. Ni maoni yangu, natoa maoni, huenda Lagat asipopatikana na makosa, maybe, you never know. Tunasubiri ripoti ili tuone ni kipi ambacho IPOA itatuambia. Atahamishwa kwingine kufanya kazi. But familia ya mwanablogu Albert Ojwang inadai haki kutendeka. What do you think? Kulingana na wewe, kujiondoa kwa Lagat kwa ofisi kwa muda na sio kujiuzulu kutaleta haki kwa familia ya Albert Ojwang? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kujiondoa kwa muda kwa Lagat kwa ofisi kutaleta haki kutendeka? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa, ladies and gentlemen. Remember to subscribe by hitting the subscribe button that is down here, and once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also to other WhatsApp groups, other than Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Bye. Bye bye.